Burudika na lifestyle ya wasanii kwenye sekta mbalimbali: muziki, riadha, kandanda, mitindo, vichekesho na zaidi. Bonyeza kidude cha subscribe kisha bofya alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tu tutakapoviweka. Hii ni Sanaa Sector, the ray of artists.
Leo hii ninazo sababu tano ya Harmonize kujitoa WCB. Kwanza kabisa, vile tunamuelewa Harmonize ni mwanamuziki mkubwa sana wa Bongo Flava na anafanya kazi nzuri sana. Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa amehitimu na anaweza kuhost show yake mwenyewe kwa gharama yake mwenyewe tu bila kupewa shavu na WCB. Kwa kuweka show yake kule Nangwanda, huenda ndio sababu ya kwanza Harmonize kujitoa WCB. Sababu ya pili, Harmonize anayo crowd kubwa sana, hata ukiangalia kwenye akaunti yake ya Instagram na Twitter ametisha kinoma noma, pamoja na subscribers zaidi ya milioni 1 kwenye YouTube, anahesabu mgwanja tu. Twende kazi. Sababu ya tatu, Harmonize anapangia kufungua record label yake mwenyewe kwa jina Konde Gang, ambayo amesema inaenda kuwa moja kati ya record label kalikali kule Tanzania, hususan pia kwa kolabo yao na Kiuchila, huenda pia akamsign kwenye record label yake. Sababu ya nne, Harmonize amefunguka ubongo zaidi kama vile bosi wake Diamond Platnumz. Kuhusu marketing, kifupi Harmonize ameshakuwa na anaelewa siri zote za muziki. Sababu ya tano na ya mwisho ni kwamba Harmonize anapata sapoti kubwa sana kutoka kwa Mjerumani ambaye anampa hela kibao. Mbuzi ula kadri ya urefu wa kamba yake. Nami basi nimeshafikia kikomo yangu, ninakomea hapo kwa sasa. Tukutane tena kwenye makala zaidi. Niite Jerry Lepatro, mtu wa kuchinja chinja na ache kihangaika. Peace.